So right now, I'm going to introduce the superstar. Sema superstar. Superstar. Huyu jamaa sio kumjua tu, mnamjua na mnampenda vile vile. So join your hands together, show some love for one and only the superstar, One J Moore.
Pua nene ikipumua inakata dio umeme.
My nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga, my nigga,
Pua nene, pua nene ikipumua inakata dio umeme. Hey, yeah. Pua nene, pua nene ikipumua inakata dio umeme.
wewe, wewe,
Pua nene, pua nene hizi mjini msingi, pua si kitu kingine.
wewe.
Cut the beat, baby, cut the beat. Niwaambie tu, kadri unavyozidi kujibrand na mambo yako, kadri unavyozidi kujibrand kwenye biashara zako, unajibrand uwe smart. Kwa hiyo mzungu kila siku anajibrand kuweka Cheka Tu hiyo kubwa. Endeleeni kubrand mambo yenu, mimi na brand pua. Yeah, pua yangu inazidi kuwa updated. Yeah, yani kama ni simu, hii ni iPhone X. Yeah, yani imefika mahali kwamba nikitaka kugua mafua, mafua yenyewe yanaweka booking. Ping, mafua. Mafua kesho asubuhi saa 2. Me I'm like, sitaki mafua kesho na show. Nataka jasho. Yeah! Mmejaa. Nyie ndio VIP. Mbona ucheki? 30,000 ucheki kweli? Hivi unabidi ujiulize hivi kwa nini tuko kwenye hii venue? Hapa ni LAPF Tower. Si mnaelewa? Ukitoka kule nje kabla hujafika kwenye venue unaona jengo lina vioo. Ukifika unakutana na kitu kinaitwa lift. Lift, mimi pamoja na wana wenzangu akina Koyo akina nani tunaassume kwamba ukifika kwenye lift matatizo yako yote unaacha pale. Umefika huko na matatizo yako ni wewe. Naanza kuchekesha. Ucheki utajijua mwenyewe. Yeah. Oh, nina trick nyingine leo. Kama hautacheka hapa live, chukua simu uone unanionea kwenye kioo cha simu. Aha. Jamani, unafiki. Unafiki. Unafiki sio kwa rafiki yako. Unafiki sio kwa jirani yako peke yake. Unafiki sio kwa unayefanya naye kazi peke yake. Unafiki ni paka kwa wazazi. Baba, bro, ambo ungekat kidogo. Tunaongelea wazazi. Baba yangu alikuwa ni mnafiki. Sio baba tu, paka mama. Nina good example. Lili, yani hii ni natural example. Nilikuwa nasoma Mbeya, nimefika nyumbani form 4 nimemaliza. Eti fikiria jamani. Nimesoma miaka 4 nyumbani, baba hakuwahi kupata wazo lolote. Mpaka nimekuja ukaa wiki tu nyumbani, eti ndo baba anapata wazo la kulima nyanya. Nafika tu pale, oh, hii ardhi kama inaruhusu mambo ya nyanya nyanya. Baba, kama si unafiki ni nini? Hapo na siku ya kwanza wanakuwaga supportive. Siku ya kwanza baba eti ya baba mnafiki. Siku ya kwanza na yeye ana jembe yani. Nafika shambani pale na yeye ana jembe, afu alivyo mtaalamu kwenye mambo ya unafiki. Nikakuta amekodi na wengine wawili watatu pale. Hey, kufika pale kumbe tuko wengi, fresh lilimwe. We shamba likalimwa, nyanya zikapandwa. Baada ya wiki moja hautaamini kinachotokea. Unajikuta ni wewe ndio bwana shamba. Mfano mimi hapa huwezi kunidanganya kuhusu masuala ya nyanya. Najua unidanganye mbolea yoyote sasa hivi hapa. Yeah. Na kama kadri mnavyozidi, kama kadri mnavyojua matatizo yakizidi ndio unavyogundua kipaji. Nikaona unafiki unazidi nyumbani. Kwa nini sio comedian? Kwa hiyo mzungu huyu alikuwa dancer. Dancer, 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 dancer. Mbona napauka? Akaamua vae suti aje kuchekesha. Sio mchezo. Nilikutana na kitu kinaitwa simu, ndio nikaja kuwa hapa juu na wachekesha nyinyi wajinga. Smartphone. Ujue smartphone ni uchizi. Smartphone yani ni uchizi. Hivi umesha kufikiria kati ya simu na wewe nani ambaye anamcontrol mwenzie? Simu ndio ina control wewe. Umeshakutana na mtu ambaye simu yake betri bovu. Yaani ni stress, hawashi data. Kama hapa apigi picha, yaani huwezi kumwona anapiga picha. Yaani wote tuko. Simu ni ujinga. Jitu linaumwa miezi miwili hospitali. Miezi miwili hospitali. Anatoka hospitali Mlikuwa mnampelekea machungwa, anatoka hospitali lawama zake. Ah, jamani nimekaa hospitali rafiki yangu analetea tu machungwa hata ni posti. Yaani hata ni posti. Si yani simu tunakoendea. Simu zitatucontrol hadi sisi tuwe simu sasa. Unakutana na mtu KFC yuko tu. Oh, vipi si ule? Ah, acha tu mwanangu. Oh, ya kula. Memory ndogo ya tumbo rafiki yangu. Oh, na MB ngapi? Na MB 128 mwanangu. Asi uformat. Ah, say. Nimekula vitu vya muhimu sana. Na formatije kuku bro. Nenda hata hospitali weka hata, mbona kwenye mzungu ana power benki anakula kichizi. Omba omba usingekuwa unaomba hela. Naomba msaada. Vipi? Saidie charge bro. Sure. Afu mafundi kwenye mafundi ndio kwa kungua kuna kazi kule. Unaenda fundi ese. Yaani mimi sielewi mwili wangu na uchaji dakika 0 tu. Baa mbili hata una nini yani. Fundi inama nikucheki. Anakucheki cheki pale. Cheki cheki pale. Sasa omba charge ndio hiyo mbovu, sio system charge. Ucheki cheki pale, cheki cheki pale. Wewe inaonekana babu yako alikuwa ni Mjerumani. Kwa hiyo hichi kifaa lazima tuagize. Yaani kama unavoachaga simu na redio kwa fundi inakaa mwezi. Unakuta tu mwana kakaa kwa fundi ana vumbi kichizi. Yaani naomba mwe mnafuatilia Idris naye kapiga makofi. Unakuta mwana kaloa vumbi, oh vipi? La, sasa kifaa kinaagizwa. That was my show.
Give it up one more time for Jaymondy! Wow, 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 wow. Makofi mengine kwa Jaymondy. Makofi mengi sana kwa Jaymondy. Unajua kitu kigumu ni kwamba kutransform kutoka kwenye kufanya vines, yani comedy za mtandaoni mpaka kufanya stand up comedy ni ngumu sana. Lakini Jaymondy amekuwa ni mmoja ya mifano ambao walikuja kwenye stand up comedy, alikuwa kwenye vines anafanya vizuri, bado anafanya vizuri, lakini amekuja kwenye stand up comedy pia anafanya vizuri. Makofi mengine kwake tafadhali. Ukitaka kujua hiyo hali tu muulize Idris. Unajua hali shida ninayoipata mimi kubwa ni kwamba ninadili na mataira. Kwa hiyo kuwaorganize tu, yani we kuwapanga tu hivi. Kifupi mimi naweza nikatakiwa nipewe udokta. Kama naweza kuorganize hivi vichwa vikakaa sehemu moja, ukaviambia fanya hivi vikafanya. Kwa sababu kuna muda unaviambia fanya hivi, ukiondoka ukirudi nisema nifanye nini hatujui. Tuelekeze tena. Inakuwa ni changamoto. Watanzania, mimi nilienda kwenye restaurant fulani kula. Mimi napenda sana kula Golden Fork pale Sinza. Kuna chakula kitamu, chakula kizuri. Nilienda pale ndo nikaamini Watanzania hatuhitaji menu kwenye restaurant. Ile tunayoletewa ile kwamba hii hapa ndo ina vyakula vyote, hatuhitaji. Kwa sababu kwanza sisi wenyewe tunatokaga kule, tunatoka sehemu ambayo tunatoka kwenda kula, hatuna option ya chakula. Unajua unafika unaulizaje? Kuna nini cha moto? Sababu ni sijala tangu asubuhi. Nataka cha moto nichemshe tumbo. Hatujuagi chakula. Hey. Umeletewa chakula. Chakula kimeshafika mezani. Unauliza, mna soda gani ya baridi? We have no, I mean, we don't decide before we go to the restaurant. Tunaamulia pale kutokana na kilichopo. Na ukishatajiwa kilichopo, kuna tena jamani, kuna wahudumu wana ukarimu. Anakutajia kuna kuku choma, kuna makange, kuna kuku wa kuoka, kuna mbuzi choma, kuna wali, kuna nini. Hayo makange yanaenda na nini? Yanaenda wapi? Wewe umekuja kula, hayo makange yanaenda na nini?
Huyo mbuzi choma akija na wali bei gani? Ulikuwa hujaamua.
Coming up after the break.
Na najua mnajua mjomba ni mama japo anyonyeshi. Lakini mjomba ana mbinu zake za kunyonyesha. Nichitoa ng'ombe wa maziwa, watoto wakakamua wakanywa, si nimenyonyesha. Watu sawa.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.